Kama ulivyo taratibu uliowekwa na Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Riziki Pembe Juma, kufika katika maeneo mbalimbali kusikiliza na kutatua changamoto za ardhi zinazowakabili wananchi na kuweka siku maalum ya Jumanne kusikiliza wananchi wenye matatizo ya ardhi. Hapa ni katika ofisi ya waziri. Familia ya Bwana Haji Simai Haji imefika kudai haki yao inayosemekana imepotezwa na watu fulani ambao wanamtuhumu mtu aliyejulikana kwa jina la Masud kuuza nyumba yao.
Sehemu gani?
Jumbi.
Jumbi Meli 9.
Jumbi Meli 9.
Maili 9.
Hivi sasa hivi hivyo viwanja washauza, vingine washauza nyumba zile tunazokaa, wengine wametoleshwa pesa, wametoleshwa pesa watoe kama kila mtu milioni mbili mbili,
Wala hawana haja nayo.
wala hawana haja napo, wao wanauzauza tu. Alafu yake nyumba ile nyumba alojenga toka mimi niko mdogo nina miaka 9 mpaka sasa hivi nina miaka 40. Nyumba wameichukua, wameiuza.
Kesa ina tunatendea ufuo wenyewe.
Nyumba wameiuza, ndo nyumba yetu ndo kubwa hiyo, wameiuza nyumba.
Usilie babangu, stahimili mzee wangu. Stahimili mzee wangu.
Tunakaa hapo kwitu mtupu, habana uwanda tuna vimemeta.
Yaani ya nyumba, yani nyumba yenu
Nyumba yetu
Watu nyang'anya.
ambao mlikuwa mnaishi ndio imeuzwa.
Na ufuo tunatendea mumo nyumbani waichukua avo maha wavachukua wala hawana haja navo wanakuza wenda usiku hasa wenda wakoza hizo sehemu na watu wanajenga vino sasa.
imeuzwa.
Na wamwambi kuwa wachapoteza ushahidi na njo ushahidi huo. Kevukana chuo ya uzuri hiyo hiyo 2019 hiyo njo imekemewaja hivyo baada ya kunyang'anywa akatendeka yayo waseme wachamuua wampoteze ushahidi.
Jumbe hii inayozungumziwa jumbe ipi?
Jumba ya Meli 9 pale chini ya kilima pale, ukishapita sheli pale.
Jumbi sheli tu vale upande uno vala vabi waziri upande huu
Nyuma ya sheli.
Pale kwa biwaziri kwa hivi.
waziri mstaafu
Ya bora amalizie.
vevuwanda mtupu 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 kana chamia hapo kana wewe una wazimu wakende chamia mwituni leo yakaweja hivyo mienyua mdogo vile sasa mmevya mwana kanafika miaka 30 na
Kwa sasa hivi mnakaa wapi?
Sisi tupo hapo hapo, lakini ndo hiyo hizo nyumba tunazokaa tumeambiwa tulipe sote.
ndo hapo hapo hiyo sehemu si ndogo.
Tulipe kila mtu milioni mbili mbili.
Kwa hiyo yani mzee alikuwa na nyumba yake hapo hapo, na nyinyi baadaye mkajenga hapo hapo.
Ehe. Ehe.
Kwa nyumba ya mzee imechukuliwa.
Na karatasi wajaichukua waichukua kwa kiuhada wakenda tenda mambo yao huko kwa kujua wanavyo wavyojua wenyewe na kulishalisha watu.
Imechukuliwa
Wala vipesa milioni 2 wala hatunayo wavyetu wanyonge. Chakula hatuna kitambo na pesa zimelawa wamekukwa baadhi ya watu wengine wamelavya.
Kwa hiyo watu mambo walipo kila mtu milioni 2.
milioni 2.
Wale ambao wanakaa katika ile eneo, ni nyinyi na watu wengine,
Na watu
Na watu wengine
na wamelipa watu.
wengine wamelipa, wengine bado.
wengine wamelipa, wengine bado, wengine wamelipa nusu, wengine hawajatoa. Mbona zila kule zipelekwe
Anaweza kuandika.
karatasi yake ndio hizo zangu mie hizo ndio vya photocopy zake hizi.
Shapeleka.
Wajaichukua karatasi hiyo kwa kiuhada kama andikwa 82 wonjua wandikwa tika 62.
Anaweza kuandika?
Anaweza.
Naweza mbele
Karatasi utapeleka. Au utapeleka.
Hela nayo kalamu
Maelezo yako andika.
Huyo sheha kavyofunua macho tunakaa hapo sura. Kwa leo
Wenyewe ndio mnamfahamu.
Leo
Sogea mbele kidogo, acha asogee mbele kidogo.
miaka 10 ukafanya
watu wanatumia lijini.
Mohamed Ameir ni mkuu wa kitengo cha maeka Kamisheni ya Ardhi. Anasema mtu anayesemekana kuwa ndiye mmiliki wa shamba hilo alishinda kesi na ikaamuliwa kila aliye katika eneo hilo alipe kiasi fulani cha fedha, lakini mzee huyo huenda kutokana na hali yake ya kipato kuwa duni akashindwa kulipa, kitendo kilichopelekea nyumba yake kuuzwa.
Mimi binafsi mzee namfahamu, na kumfahamu kwangu kupitia hii kesi ambayo wamekuja kuizungumza hapa, na nimeshafika katika eneo ambalo Bwana Haji Simai anasema kwamba hiyo eka yake ambayo alipewa na serikali tangu mwaka 1968 mara tu baada ya mapinduzi. Lakini katika kuangalia katika faili zetu, waraka wa kwake yeye haupo, ila kuna waraka wa mtu fulani ambaye wamepakana naye, taja bwana
Yaani mtu mwingine
ya mtu mwingine ambaye amepakana, sikumbuki vizuri kama upande wa kaskazini au mashariki au magharibi, lakini ya wamepakana huyu bwana.
lakini amepakana na huyo bwana, wanatambua kwamba yupo,
Ya alikuja ofisini, ni katika kumuuliza akasema yeye hana, lakini tulipoangalia katika kumbukumbu tukaipata hiyo, na nikamwambia wewe umetajwa na bwana fulani kwamba wewe una eka hapa.
alikuwa anazungumza mwenyewe
Amzima hii hali hii imemtokezea labda kama miezi minne ndio nilibaini hii, na imebaini hii siku haijafika miezi minne. Tulikwenda kwa sheha tukiwa pamoja na yeye na bibi mmoja anaitwa Binani yule anamsaidia bibi wa Kimakonde pale. Hamumjui? Sakwimu, Bisakwimu, Tatu Sakwimu. Tukaenda, nilikuweko mimi, nilikwenda na mratibu wa wilaya, alikuweko na sheha na baadhi ya wenzangu, tukaenda mpaka katika hilo eneo. Akatuonyesha kwamba eneo ambalo nimepewa na serikali mimi hiyo miaka ni hii.
huyo mtu,
Anatuonyesha huyu bwana yeye mwenyewe binafsi. Wakati huo ndio hiyo hali ndio kwanza ndio mara yangu ya mwanzo kuona hiyo hali inamwanza. Lakini akasema bwana kwamba yeye alipewa hilo eneo lakini mwaka 1989 anasema alikwenda nyumbani kwake, kuna mfanyakazi wetu mmoja anaitwa Uwesu Hamada Baraka, akamwambia ampe hati yake.
Huyo mfanyakazi wetu
Yes, kwa maelezo yake mwaka 1989 Uwesu alikwenda kwa huyu bwana akachukua waraka wake na akamwambia atamtafutia eneo jingine, kwa sababu huyu bwana anafanya kazi Wizara ya Kilimo, naona alikuwa Wizara ya Kilimo.
80 alikuwa
Na Uwesu wakati anaanza kazi mwaka 1998, kaajiriwa mwaka 1998. Mwaka aliokuwa anauzungumza mzee mara tatu tatu kimuuliza mwaka huo 80 nayo, Uwesu bado alikuwa anasoma. Kwa sababu Uwesu kaanza kazi tarehe sikumbuki, lakini mwaka 1998. Akasema kwamba alikwenda Uwesu akamwambia ampe hati yake na yeye atatafutiwa eneo jingine. Na anasema kwamba siku alimwendea Uwesu alimkuta na kama maziwa kitu kama hicho. Kwa hivyo akampa na akapewa eneo jingine
hapo hapo
katika sehemu nyingine. Sasa hilo eneo analosema kwamba amepewa ndo haya yanozungumzwa kwamba labda kuna kesi au kuna utata umetokezea. Eneo hilo baada ya kutoka huko alikokuweko bondeni huko upande wa kaskazini ya barabara, akaja anasema akapewa eneo ambalo lipo kwenye sheli ya Jumbi kanisani, maeneo yale palikuwa mwitu kwa maelezo yake, akapewa hilo eneo pale na akaanza shughuli zake badala ya huko alikokuweko. Sasa kakaa miaka na miaka, kama walivyozungumza watoto wake kwamba labda palikuwa msitu hapa na kitu, kawa yeye yupo na watu wengine wakaja, watu wakauziana uziana viwanja, lakini kila mtu akawa kishakuwa na sehemu yake. Na kutoka kwa sheha, wakati huo sheha akasema kwamba hilo eneo halina mtu, lakini miaka ya karibuni ninavyosikia katokezea kuna mtu mmoja Muhindi, si mjui, sijapata kuona hata siku moja, mimi nasikia tu kuna Muhindi fulani kaja kadai kwamba lile ni eneo la shamba lao la asili, na wakaenda mahakamani, nadhani kitu kama hicho, sawa eh? Wakaenda mahakamani, na walipokwenda mahakamani kesi ikaenda, matokeo yake huyo mpinzani wao yeye akashinda. Kesi hii ikarudi kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akawaita. Alichokifanya, lakini yote hayo nazungumza katika, sijawahi kuwa nimehudhuria katika hivyo vikao, lakini kwa sababu yule alikuwa kashinda ile kesi mahakamani, wakaambiwa watu wote,
Mahakama ya ardhi, mahakama ya
mahakama jinai ilikuwa, sio mahakama ardhi. Na sina hakika vizuri, sina hakika vizuri kama jinai, lakini kwa sababu ardhi itakuwa mahakama ardhi. Matokeo yake baada ya kesi kuwa yule kashinda, wakatakiwa wale watu wote waliokuwa wamejenga katika lile eneo, kila mtu na nyumba yake au na kiwanja chake, wawalipe thamani wale wenye lile shamba. Sasa sijui kama ndio thamani wanaosema 200,000 au milioni 2, hapo sina uhakika. Na hayo ndio maamuzi ambayo walikuwa wamefikiana pale kwa mkuu wa mkoa kwamba mlipeni fidia huyu mwenye shamba kwa sababu shamba ni la kwake, mahakama imempa, halafu na nyinyi muendelee kuishi. Sasa kwa mujibu wanavyozungumza, nimepata kitu labda kwamba kuna watu waliokuwa labda nafasi zao zilikuwa nzuri, wameweza kulipa, wamelipa, ikaonekana kwamba wameendelea kukaa. Lakini maskini mzee wangu mzee Haji kwa sababu labda hana uwezo wa kulipa, yeye nyumba yake ndio mnasema imeuzwa.
yaani imeuzwa au sio nyumba?
Sasa labda wangesema aliyeuza kauza huyo Uwesu, kauza huyo nani, kauza huyo nani.
Siku hiyo ya mwisho hiyo kachewa vyochewa, watu wamelishwa pesa, wakaambiwa mambo kuisha.
Mimi nafahamu swala hilo mpaka hapo. Lakini mzee kwa maelezo yake, sijui leo kama ataweza kusema tena hivyo hivyo, anasema kwamba Uwesu alichukua hati yake mwaka 1980 wakati Uwesu anasoma.
Kuja huyu baada ya labda inawezekana binadamu confuse mwaka yote inawezekana. Ulimwita akaulizwa lolote.
Tushai kuzungumza kwa sababu kesha kuja ofisini kwetu na Uwesu yupo, tukazungumza.
Na akasemaje huyu?
Uwesu akasema mimi silikumbuki hilo, akasema mimi namfahamu mzee huyu kwa sababu yeye Wizara ya Kilimo wilayani pale, na yeye mwanzo alipoanza alianzia pale katika ofisi ya mkuu wa wilaya, wakawa wanajuana wanaonana.
Aidha, Mheshimiwa Waziri akakabidhiwa karatasi yenye maelezo yaliyomtaka Bwana Haji Simai Haji kumlipa yule aliyejulikana kama Bwana Sultan kwa usumbufu aliosababishia na kuwataka watumishi wa ardhi kufuatilia jina la Sultan, huku akiahidi kufika katika eneo hilo ambalo mzee huyo anaishi huko Jumbi.
Sultan Ali Abdullah Gulam Hussein. Ndio yuko ambaye anadai eneo lake. Mmelipata hilo jina eh? Kwa mujibu wa hii karatasi hii ya madai ambayo ilifunguliwa, kwamba mimi, huyu mtu anaandika kwamba mimi Sultan Ali Abdullah Gulam Hussein ambaye anadai ndo mmiliki halali wa ile eneo la Jumbi, ilikuwa ni shamba halali amerithi kutoka kwa baba yake mzazi, ambaye anasema lilivamiwa na Bwana Haji
Masudi na
Na hiyo nyumba wasemea mzee wao ati nakajenga na huyo mwajeni hanapo.
Simai. Kwa hiyo hilo jina naomba tulichukua hivyo kama lilivyo, lakini katika hali hii ya kawaida hii, maana hapa serikali lazima tuingie kati, kwa sababu kuna wananchi wengi ambao wametajwa, na kwa mujibu wa hii karatasi kuna wananchi kama 15 wametajwa ambao wamefunguliwa madai haya. Ingawa cha kunishangaza mimi sio mwanasheria, lakini kwamba inatakiwa mzee wangu huyu ndo alipe milioni 10 na wengine walipe milioni moja moja. Kwa kweli sijui wanasheria hapa wanaweza kutuambia nini. Hapa imeandikwa kwamba inamwamuru mdaiwa namba 1 ambaye ndio Bwana Haji Simai Haji Alipe kiasi cha shilingi milioni 10 kwa usumbufu aliomsababishia mdai. Sasa masuala ya kisheria, najua wanasheria tunao, ndio kazi yao kusimamia masuala ya sheria. Lakini mzee wangu, naomba nikuahidi kwamba siku ya Alhamisi inshallah tutakuja katika eneo lako, sote tutashirikiana, serikali ya wilaya na ya mkoa pia tutashirikisha. Kwa hiyo tutakuja katika eneo lako, tutakuja kuliona, na kama watu wa upande wa pili nao kama wapo tutapenda kuwaona, lakini kila mmoja aeleze kile ambacho yeye anaona anacho.
Una maoni gani kuhusu migogoro ya ardhi ambayo imeendelea kila siku hapa Zanzibar? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.